Amekaa zaidi ya miaka 7 huku mgongo wake ambao ulivunjika ukianza kuoza. Alishindwa kabisa kufanya chochote ikiwa ni pamoja na kutembea. Dada yake Filet alikuwa akilia kila mara kwa wasiwasi wa kumpoteza mdogo wake kutokana na kukosa pesa za matibabu. Lakini baadaye kila kitu kilibadilika. Sasa anaweza kutembea kwa miguu yake mwenyewe. Je, aliwezaje kutoka kwenye hali mbaya namna hiyo na hatimaye kutembea tena? Na hii ni hadithi yake.
Nitwa Mukandayisenga Olive.
Miaka 8 iliyopita, Oliver alifanya kazi sehemu fulani akiwa kama mfanyakazi wa ndani, na siku moja asubuhi aliamka kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa bahati mbaya aliteleza na kuanguka chini, hivyo uti wa mgongo ukavunjika. Baada ya hapo hakuweza hata kusogeza mwili wake, na wale waajiri wake wala hawakujali. Walichokifanya ni kumrudisha nyumbani alipokuwa akiishi na dada yake. Oliver alipelekwa hospitali, lakini mchakato mzima wa matibabu ulihitaji pesa nyingi sana, na ndipo mwili wa Oliver ulipoanza kuoza na dada yake alishikwa na hofu ya kumpoteza mdogo wake. Pia alipelekwa kwa waganga wa jadi ambao waliamini kuwa hii inaweza kuwa kesi ndogo kwao, na wakadhani kuwa wamemaliza tatizo, na hata huko pia kulihitajika pesa, na wakaishia kupoteza pesa nyingi na wala hakupata nafuu. Walijaribu kumchukua na kumpeleka hospitali tena, lakini kupona pia ilishindikana. Oliver alikuwa mgonjwa sana, hata kuongea ilikuwa ni ngumu kwake. Hadithi yao iliwagusa wengi, hivyo tuliamua kuunda kampeni kwa ajili ya kumchangia ili aweze kupatiwa matibabu. Watu wengi walichangia na tuliporudi tuliwapa fedha zilizochangwa, chakula na vingine vingi ambavyo vitaweza kuwasaidia kwa matumizi mengine. Oliver alipelekwa hospitali na madaktari walifanya kila kitu ili kuweza kufanikisha matibabu ya Oliver. Kiukweli madaktari walijitahidi sana, na sasa Oliver anatembea kwa kutumia magongo. Hakuwa sawa kabisa, lakini anatupa matumaini huenda mbeleni ataweza kupona kabisa na kutembea tena pasi na kutumia magongo. Baada ya mwaka mmoja kupita tangu apatiwe pesa za matibabu, Oliver sasa anatembea kikamilifu, na hicho ndicho tulichokuwa tunakisubiri. Siku ya kwanza tulipomtembelea hatukufikiria ni jinsi gani itachukua muda mpaka aweze kutembea mwenyewe. Kikubwa ni kwamba tulikuwa na tumaini juu yake kwamba ipo siku atatembea na atarudisha furaha yake aliyoipoteza kwa kipindi kirefu. Baada ya miaka 8 ya kuugua, leo Oliver ana furaha iliyopitiliza, kwani kwa sasa anaweza kutembea tena na maumivu pia yamepungua. Anakumbuka jinsi alivyokuwa kipindi tunamtembelea kwa mara ya kwanza, na anasema mtu yeyote aliyemuona wakati huo hakujua kama leo angeweza kutembea. Leo yuko hapa akiwa na furaha na kusema kwamba Mungu amewaaibisha wale wote ambao hawakutaka apone na kuishi tena. Anasema kutembea namna hii ni muujiza kwake, akitafakari jinsi alivyotumia miaka mingi bila kuweza kufanya jambo lolote zaidi ya kula na kulala, na alidhani kuwa asingeweza kutembea, lakini Mungu amemponya na akamsimamisha tena, na leo ana furaha na anamshukuru Mungu. Na alikuwa akishuhudia namna anavyooza huku akiwa hai. Anachukua nafasi hii kumshukuru kila mtu ambaye alimuunga mkono tangu siku ya kwanza mpaka leo, na anathamini juhudi zao. Kama sio moyo wako mzuri na wa kujali, basi huenda binti huyo angekufa, na ndio maana hawezi kusahau kwa namna mlivyohusika juu ya kuokoa maisha yake. Filete ni dada wa Oliver ambaye amekuwa naye tangu siku ya kwanza mpaka sasa, na walikuwa pamoja kwenye shida na raha. Sasa ana sababu ya kutabasamu na kusherehekea. Dada huyu ndiye anayetegemewa na Oliver kuanzia kula, kuvaa na mambo mengine mengi, na hilo ndio jambo linalomuumiza kichwa, kwani wote wawili ni maskini sana. Dada huyu alifanya kazi kubwa kumtunza mdogo wake Oliver, kama vile kumuogesha, kumvisha, yani kiufupi Oliver alikuwa akifanyiwa kila kitu na dada yake. Lakini leo ana hadithi ya kufurahisha. Pia hawezi kuwasahau watu ambao wamewaonyesha moyo wa upendo kwa kuwasaidia. Tunawashukuru wote ambao wamekuwa sehemu ya hadithi hii, hasa wale ambao walichangia na kumwombea Oliver ili aweze kurudi kwenye hali yake ya awali. Wanasema kuwa wanawashukuru na kuambia Mungu awabariki. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.